Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, nimeambiwa niseme mamoja mawili, nadhani salamu la kwanza ya niseme la pili. Kwanza shukrani kwa Watanzania wote kwa kutunga mkono kwenye kufanya jambo hili. Mwanzo alipokuja Dr. Abasi na Peter na timu yao kuniambia, kasema sasa itakuwaje, hicho ni nini? Lakini walivyonieleza nikasema sawa, tufanye. Umekubali? Nikamwambia tumekubali tufanye, ila sijui kitu gani kitatokea huko mbele. Basi tumeanza maandalizi, tumeitisha kikao, tumeeleza Watanzania na tukaomba michango. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana sana wote waliochangia kwenye jambo hili, wafanya biashara na wengine wote. Kazi yote imefanywa kwa michango ya Watanzania. Hatukutumia pesa ya serikali. Pesa yote mpaka tumekwenda Marekani na kurudi ni pesa iliyochangwa na Watanzania. Kwa hiyo kama tunazungumza the real star kwenye hii film ni sote Watanzania ndio tumewezesha jambo hili. Lakini kuwezesha ni moja na production imetoka, film imetoka ni jambo la pili. Tumeanza kuichezesha kule Marekani katika miji miwili. Siku ya kwanza tumemaliza New York. Wakati inachezeshwa mimi sikuona uzuri wa hii picha. Nilikuwa niko na woga kweli kweli. Watanzania wataipokeaje? Inatokaje? Ikoje? Ni kitu gani hiki? Kwa hiyo lakini ilivyotoka na tumerudi nyumbani, ile siku ile ile usiku mpaka tunaamka asubuhi, kuna salamu za watu 300,000 na wanaopongeza hii filamu. Na nilikuwa ulimwengu mzima, sio Tanzania peke yetu, ulimwengu mzima. Tumekwenda Los Angeles, imechezeshwa na kwenyewe tukapata mrejesho mzuri sana. Kwa hiyo hapo nikapata imani kwamba tulichokifanya basi ni kitu kizuri na kizuri kwa nchi yetu. Kufanya jambo kama hili linahitaji kujitoa. Kama walivyosema, nimetumia siku 8 nje ya ofisi, na unajua siku 8 ni wiki nzima nje ya ofisi ya rais, ni muda mrefu sana. Lakini wakati nafanya hili jambo, kuna wadogo zangu, wanangu, kaa nasoma kwenye mitandao, huyu mama baada ya kufanya kazi huko amejigeuza Rambo, amejigeuza Schwarzenegger, anafanya mafilamu huko ana act. Lakini nikasema ngoja tuone kitakachotoka. Lakini nadhani hasara niliyoisababisha kuto kukaa ofisini kwa siku 8 pamoja na kuto kuhudumia wananchi kwa kipindi kile italipa mara 2000 3000.